Ukweli uko wazi, ukweli upo wazi kabisa. Tangu Msuva ameondoka Yanga tumekosa mbadala wake kwenye sifa, mwenye sifa za kufunga. Ukweli upo wazi kabisa, tangu Msuva ameondoka Yanga tumekosa mbadala wake kwenye sifa za kufunga, mwenye sifa za kufunga. Ukisikia hivyo unafikiri kitu gani ambacho kinafuata kwenye taarifa hii? Ni kuhusiana na Msuva, Simon Msuva ambaye alishawahi kuweza kukipiga katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa mujibu wa taarifa kutokea ndani ya timu hiyo, zinaelezwa kwamba jina lake linatajwa hivi sasa au ni miongoni mwa majina ambayo yanatajwa kwenye tetesi hizi za usajili, akihusishwa na Yanga au akihusishwa na mabosi wake wa zamani. Na juzi pia niliona kwenye gazeti moja hivi la kimichezo limeandika pia taarifa kuhusiana na Simon Msuva. Kwa hiyo huenda linalosemwa lipo, na kama halipo basi lipo njiani linakuja na huenda lika timia. Mtoto anaweza kurudi nyumbani bwana, kurejea nyumbani na hakufukuzwa. Kwa hiyo ikitokea mambo yamekuwa hivyo, basi huenda anaweza kuweza kurejeshwa. Umeshakwisha kusubscribe au bado? Kama jibu ni bado, ni kukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, kwa maana ukishafanya hivyo taarifa hizi na nyingine mbalimbali zitakufikia popote pale ambapo wewe utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kila ambacho kinaendelea au kila ambacho kimeweza kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Na mimi nipo tayari kwa ajili hiyo, kwa maana kukufahamisha taarifa hizi. Na jina la Simon Msuva kutokea kule Morocco linatajwa sasa hivi kwenye masuala mazima ya usajili au linahusishwa kwenye swala zima la usajili. Mabosi wake wa zamani ndio ambao wanatajwa. Ukimzungumzia Simon Msuva unaizungumzia Yanga, yani kwa haraka haraka ndio kitu ambacho kitakuja kichwani kwako. Sasa kwa mujibu wa taarifa zilizopo kwamba mabosi wa Yanga wana haha kumpata winga matata aina ya Simon Msuva anayekipiga hivi sasa katika klabu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco kule ndo ambako sasa hivi kibarua chake anakifanyia kule, au ndiko ambapo anafanyia kazi. Alitumikia Yanga na alipata mafanikio kabla ya kipindi kile kwenda Difaa El Jadida ya Morocco, na baadaye akauzwa kwenda Casablanca ambao anaichezea kwa hivi sasa, na kwa misimu yote hiyo ameendelea kuweza kufanya vizuri, ndio maana akaonekana na Wydad Casablanca. Tangu Msuva ameondoka Yanga, timu hiyo imekosa winga aina hiyo mwenye uwezo wa kufunga pia kutengeneza mabao kwa wenzake. Bwana, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na gazeti la Sport Extra, katika kuboresha kikosi chao Yanga imepanga kumsajili winga mwenye kasi anayefanana na Simon Msuva. Na kwa mujibu wa mtoa taarifa amesema kuwa Yanga tangu ameondoka Msuva, inaonekana kwamba kuna pengo hilo ambalo halijawahi kuweza kuzibwa. Tangu ameondoka Simon Msuva, kumeonekana kwamba pengo hilo halijaweza kuweza kuzibika. Amenukuliwa na kusema hivi, na mnukuu pia: ukweli upo wazi kabisa, tangu Msuva ameondoka Yanga tumekosa mbadala wake mwenye sifa za kufunga na kutengeneza nafasi kwa wachezaji wengine. Msuva alikuwa na sifa zote za winga, ya kwanza kasi, kufunga na kutengeneza mabao kwa kupitia pembeni, akipiga krosi safi kwa wachezaji wenzake. Katika mipango ya usajili katika msimu huu, uongozi umepanga kumsajili winga na nafasi nyingine, lakini hiyo itakuwa ni mojawapo. Mwisho wa kumnukuu mtoa taarifa. Kwa hiyo wanachokiplani au wanachokipanga Yanga ni kuweza kusajili winga mwenye sifa kama alizokuwa nazo Simon Msuva wakati akitumikia kikosi hicho cha Yanga. Na Yanga wanakiri kwamba kati ya wachezaji ambao pia wamewahi kuichezea klabu hiyo na mpaka sasa hivi bado hajapatikana mchezaji wa aina yake, basi ni pamoja na Simon Msuva, na hivyo inaonyesha kwamba alifanya vizuri na alicheza kwa mafanikio ndani ya kikosi hicho, akaacha alama ambayo mpaka sasa hivi Yanga hawaoni mtu ambaye anaweza kuweza kuwa na sifa kama za kwake. Tuisila Kisinda alikuja hapa pia, mbona alikuwa anasifiwa? Sasa sijui bwana, mtu akiwa mpya sifa zinakuwa nyingi sana. Watu walikuwa wanamsifia sana Tuisila Kisinda wakati alivyoweza kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga, na watu wakawa wanasema kwamba wamepata Simon Msuva mpya, ndicho ambacho kilikuwa kikizungumzwa, ila kwa sasa hivi inaonekana bado hakuna aina ya mchezaji kama Simon Msuva ndani ya chama hilo la Jangwani. Pia kupitia bwana makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili na mashindano Engineer Hersi Said anasema kwamba tumepanga kufanya usajili bora na kisasa utakaoendana na hadhi ya timu yetu. Jukumu hilo lote la usajili tumeliacha kwa benchi la ufundi. Jukumu lote hilo la usajili tumeliacha kwenye benchi la ufundi. Ndivyo ambavyo amenukuliwa engineer mwenyewe Hersi Said. Kwa hiyo vipi wananchi, mtu kama Simon Msuva atapatikana au ndio akija akiwa mpya mtasema kwamba ana sifa kama za Simon Msuva? Baadaye akianza kucheza michezo kadhaa hivi, akicheza michezo 12, tasikia taarifa mpya tena, huyu hatufai, hana hizo sifa, hana hadhi ya kuichezea club. Hayo ni maneno ambayo huwa yanaibuka baadaye mara baada ya mchezaji kuweza kusajiliwa. Basi wacha tuone mipango itakwenda vipi au mambo yatafanyikaje kuweza kumpata aina ya mchezaji kama huyo, na kama ambavyo taarifa imeeleza kuna uhitaji wa mchezaji kama Simon Msuva ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Sospita John, big up kwako Sospita John, asante kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Alafu big up sana kwa Mad Boy, anasema kwamba alichoandika, anasema mimi ni shabiki wa Yanga damu. Anasema nitafurahi Makambo kama atarudi wakisaidiana na Kagere. Haya, huyu bwana amekubali kwamba Makambo kama akirudi yeye fresh. Niliuliza tu Makambo kwa sasa, je, bado ana nafasi ndani ya kikosi cha Yanga au ni vipi vipi au ndo basi tena? Kwa hiyo yeye amekiri kwamba ana imani kwamba ataweza kuisaidia bado klabu hiyo endapo atarejea. Mtazamo wako, maoni yako tunatofautiana, kwa hiyo karibu sana, yaandike yote, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Navuta pumzi, baadaye tena.